Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi. Na asubuhi hii hapa tuanzie pale nchini Urusi ambapo tunaambiwa kwamba Putin amesifu kazi ya vikosi vyake dhidi ya Ukraini. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesifia kasi ambayo vikosi vyake vinaitumia kwenye kuyateka maeneo mapya nchini Ukraini, akisema hilo ni kithibitisho kwamba uvamizi wa Ukraini katika eneo la Kursk haujapata ufanisi wa kivita. Akihutubia wanafunzi katika hafla ambayo imeonyeshwa kupitia televisheni katika jimbo la Siberia nchini Urusi, Putin alisema kuwa jaribio la Ukraini la kusitisha kusonga mbele kwa vikosi vya Urusi katika eneo la Donbas kwa kufanya mashambulizi katika eneo la Kursk, anakuambia halijapata ufanisi wowote. Putin amesema hayo saa chache tu baada ya Urusi kuishambulia Ukraini usiku kucha kwa makombora na droni pamoja na kuwajeruhi takribani watu watatu huko Kryvyi karibu na msikiti mmoja muda mfupi tu kabla ya kuanza kwa mwaka mpya wa shule. Wakati mahojiano na gazeti la Financial Times la Uingereza yaliyochapishwa siku ya leo, waziri wa mambo ya nje wa Poland amesema kwamba wanachama katika jumuiya ya kujihami ya NATO hauzuii jukumu la kila nchi mwanachama la ulinzi wa anga yake. Matamshi ya kiongozi huyo yanakuja wiki moja tu baada ya kuingiliwa kwa anga yake katika kile ambacho jeshi limesema huenda ikawa ni drone baada ya Urusi kufanya mashambulizi mabaya nchini Ukraini licha ya juhudi za wiki moja ya utafutaji. Drone hiyo inayoshukiwa haijapatikana bado. Wakati wa wimbi jipya la mashambulizi ya anga ya Urusi siku ya Jumatatu, Poland ilituma ndege zake za kivita hadi kwenye mpaka wa Ukraini ili kulinda anga yake. Rais wa Ukraini Zelensky amesema kwamba nchi hiyo ina matumaini juu ya matarajio ya kupata ruhusa kutoka kwa washirika wake wa magharibi kufanya mashambulizi ya masafa marefu dhidi ya shabaha zake ndani ya Urusi. Baada ya mkutano wake pamoja na waziri mkuu wa Holanzi, wanakuambia Dick Schoof, katikati mwa mji wa Zaporizhia kusini mashariki mwa Ukraini, Zelensky alisema kuwa ruhusa pekee haitoshi, lakini kwamba washirika hao wanapaswa kusambaza silaha za mashambulizi kama hayo. Katika hatua nyingine, tunaambiwa maafisa wa kukabiliana na hali ya dharura nchini Urusi wamesema kwamba wamepata miili ya watu wote 22 waliokuwa katika helikopta ambayo ilianguka katika eneo la mashariki mwa Urusi. Helikopta hiyo ilikuwa imebeba watalii 19 pamoja na wafanyakazi watatu. Ilianguka siku ya Jumamosi na maafisa wa uokoaji wamepata mabaki yake siku ambayo ilifuata. Tutoke huko mpenzi mtazamaji, twende nchini Uingereza ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imesitisha mauzo ya baadhi ya silaha kwa Israeli. Waziri wa mambo ya nje ametangaza. Uingereza imesitisha baadhi ya mauzo ya silaha kwa Israeli. Waziri wa mambo ya nje David Lammy ametangaza taarifa hiyo. Bwana Lammy amesema uamuzi huo unafuatia akwambia mapitio ya leseni ya mauzo ya silaha za Uingereza ambayo imegundua kuwa kuna hatari ya wazi kwamba zinaweza kutumiwa kufanya ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa ya kibinadamu. Takriban leseni 30 kati ya 350 zitasitishwa. Bwana Lammy amesema kwamba, akisisitiza kwamba hilo sio marufuku ya kawaida, hii ni suala la vikwazo vya silaha. Amesema kwamba ikikabiliwa na mzozo kama huu, ni wajibu wa kisheria wa serikali hii kupitia upya leseni za mauzo ya nje ya Uingereza. Ni kwa masikitiko kwamba nalijulisha bunge leo hii tathmini ambayo nimeipata kwamba inaniacha siwezi kuhitimisha kitu kingine chochote isipokuwa kwamba kwa uuzaji wa silaha za Uingereza kwa Israeli kuna hatari ya wazi kwamba zinaweza kutumika kufanya au kuwezesha kosa kubwa la ukiukaji wa sheria za kimataifa za binadamu. Serikali imekuwa chini ya shinikizo kuchukua msimamo mkali zaidi dhidi ya Israeli wakati wa vita huko Gaza. Uingereza haitoi silaha kwa Israeli moja kwa moja, lakini inatoa leseni za uuzaji wa nje kwa kampuni za Uingereza kuuza silaha kwa nchi hiyo. Bwana Lammy ameliambia bunge kwamba baada ya kuibua wasiwasi wake mwenyewe akiwa upinzani, mara moja alizindua mapitio baada ya kuchukua madaraka na kujitolea kushiriki hitimisho la ukaguzi. Tumefuatilia kwa makini kila hatua ya mchakato ambao serikali iliyopita ya Conservative ilianzisha, na niweke wazi kwanza kuhusu upeo wa mapitio hayo, serikali hii si ya mahakama ya kimataifa.
Na wakati viongozi mbalimbali wa Afrika wakiwa nchini China, wanakuambia wakosoaji wanailaumu serikali ya Beijing kwa kuwabebesha mizigo mizito ya madeni mataifa hayo ya Afrika na kufadhili miradi ambayo inaharibu mazingira. Miongoni mwa miradi yenye utata ni ule wa ujenzi wa reli wa Kenya uliogharimu dola bilioni 5 uliofadhiliwa na mkopo kutoka katika benki ya Exim ya China. Reli hiyo inaunganisha mji mkuu wa Nairobi na ule wa bandari wa Mombasa. Hata hivyo, awamu ya pili ya mradi huo iliyokusudiwa kuendelea na ujenzi wa reli hiyo kuelekea nchini Uganda haikufanikiwa, huku nchi zote mbili, Kenya pamoja na Uganda, zikihangaika kulipa madeni. Kenya inadaiwa zaidi ya bilioni 8 na China. Katika kanda ya Afrika ya Kati, nchi za Magharibi pamoja na makampuni ya China zinapambana kuwania madini adimu ambayo yanapatikana kwenye eneo hilo. Kuongezeka kwa mivutano ya kisiasa pamoja na kimaeneo kati ya Marekani pamoja na China ambazo zinavutana kuhusu takribani kila kitu, katika kuanzia suala la hadhi ya kisiwa cha Taiwani hadi biashara pia, anakuambia zinapambana kuwania ushawishi katika bara la Afrika. Mchambuzi katika masuala ya sera Ebles Kapele amefahamisha kwamba amesema mataifa ya Afrika huenda yakalazimika kuchagua yanasimama upande gani. Mtaalamu huyo amesema hivi sasa mataifa ya Afrika hayana ubavu ya kuipinga China. Na kule Kongo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imewazika watu 200 waliouawa vitani na M23. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanya mazishi ya miili ya watu 200 waliofariki dunia katika mazingira ya aina mbalimbali kwenye makambi ya wakimbizi wa ndani karibu na mji wa Goma. Maombolezo yamefanyika kwenye uwanja wa michezo mjini Goma ambapo viongozi mbalimbali kutoka katika serikali kuu wakishiriki. Watu hao ni wale ambao walifariki tangu kuzuka kwa vurugu baina ya jeshi la Kongo pamoja na waasi wa M23 miaka 4 iliyopita kwenye eneo hilo. Imekuwa ni siku ya huzuni sana hapa mjini Goma ambapo shughuli zilisimama mchana kutwa wa siku ya jana Jumatatu. Maelfu ya raia walikuja kushiriki hafla ya kuwapa heshima za mwisho watu hao 200 waliofariki baada ya kukimbia ghasia katika vijiji vyao miaka michache iliyopita. Ndugu wa waathiriwa ambao bado wanaendelea kuhangaika katika makambi ya wakimbizi karibu na mji wa Goma wamelionyeshea kidole, wanakuambia cha lawama kundi la wapiganaji la M23 kuwa ni chanzo cha vifo hivyo. Wanasema wakati maiti zikipelekwa na zikipewa heshima zao za mwisho na viongozi kutoka katika serikali kuu ya Kinshasa kwenye uwanja wa michezo katikati mwa mji wa Goma, ndugu wengine wamelaani ukimya wa jumuiya ya kimataifa kwa kulifumbia macho swala la usalama mashariki ya Kongo. Gavana wa kijeshi katika mkoa wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami ni miongoni mwa viongozi ambao walishiriki hafla hiyo ya mazishi na kutoa mkono wa pole kwa waathiriwa wa mauaji ambayo amesema kwamba yamefanywa na waasi wa M23 mashariki mwa Kongo. Baada ya hafla hiyo, miili ilizikwa katika eneo la Nyiragongo kwenye makaburi ya kumbukumbu kwa wahanga wote wa vita vya M23 ambayo yametengwa maalum na serikali. Tukio hilo linakuja miezi 4 baada ya wakimbizi wa ndani 35 kuuawa kwa bomu katika kambi moja karibu na mji wa Goma mnamo tarehe 3 ya mwezi Mei mwaka huu. Ripoti zinasema kuwa zaidi ya raia milioni 6 wameyakimbia makazi yao na kupatiwa hifadhi ndani ya makambi ya wakimbizi ambamo hali ya kiutu inaendelea kuwa mbaya kila kukicha.